Hii tarehe 13 mwezi wa 5 2020, sisi kama GFF tumeguswa na harakati zinazoendelea za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosambazwa na kirusi cha corona. Kwa hiyo tukasema si haba kwa uchache wetu tulete tulivyojaliwa siku hii ya leo, ambapo leo tumeleta ndoo za lita 20 zikiwa 20, sanitizers au vitakasa mikono vya nusu lita dozen moja, yani 12, na sabuni za kunawia mikono zikiwa 20 zenye ujazo wa nusu lita.
Kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako Asha na foundation yako ya GFF kwa kujitoa. Wake wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Na vile vile kutufikiria sisi Wanakongwa, sababu naamini hujaenda kila wilaya, hii ndio ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuweza kutuchagua Kongwa kuwa ya kwanza. Nafarijika kuona kwamba kumbe tuna wazalendo wengi ambao wanajitoa kuweza kusaidia serikali yao katika mapambano haya dhidi ya corona. Leo katika upokeaji wa vifaa hivi, naye mkurugenzi wa halmashauri Dr. Omari, naye katibu tawala wa wilaya Bwana Mushi, naye medical officer in charge na wengine ambao niliona ni muhimu kuwa pamoja waone GFF inachokifanya siku hii ya leo. Lakini vile vile kwamba sisi vifaa hivi mimi navipokea kama mkuu wa wilaya kwa niaba ya wilaya, lakini hasa navikabidhi tena kwa mkurugenzi ili vikasaidie idara ya afya, kwa sababu wao ndio frontliners wa mapambano haya dhidi ya corona. Kwingine huku kama mlivyokuwa mmesikia awali, nilikuwa nazungumzia swala la elimu. Muhimu ni kutoa elimu, lakini kwa watumishi wetu wa afya, kwa frontliners ndio wanahitaji zaidi vifaa hivi. Sasa sanitizer. Unaona sasa mambo ya utani kwenye makundi huko ya satinizer, mpaka na mimi nimetaka kusema satinizer. Wanahitaji zaidi sanitizers, wanahitaji zaidi sabuni. Ndoo hizi pia mkurugenzi ataangalia wapi anaona panafaa, kuna uhitaji, ni high risk area ambao lazima watu waweze kunawa mikono. Mimi nitoe rai yangu kwa Watanzania wote kama aliposema mkurugenzi wa GFF, waone namna gani bora ya kujitoa kuweza kusaidia michango mbalimbali ili kuweza kupambana na ugonjwa huu wa corona. Na taasisi zingine, GFF wameonyesha njia, wameonyesha mfano wa kujitoa kufika leo katika wilaya ya Kongwa. Basi taasisi zingine naamini nazo zikiangalia mnayoyafanya nao waweze kujiongeza kufanya kitu hichi hichi. Lakini hongereni nyinyi kwa kuwa wa mwanzo, hongereni kwa kutuchagua Kongwa wa kwanza, na sisi tutahakikisha kwamba vifaa hivi vinatumika vile inavyotakiwa. Asante sana.
Dr. Omar Nkulo ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi wa GFF Foundation, GFF, dada yangu Asha pale kwa msaada huu. Ni msaada mkubwa sana katika vita hii ya kupambana na ugonjwa huu wa corona. Hizi ni moja ya silaha kubwa sana katika vita. Ukisoma historia ya mapambano ya vita vya Tanzania na Nduli Amini, utaona Watanzania tulijitoa sana kipindi kile kusupport wanajeshi wetu kwa vyakula na nini. Kwa hiyo ukiwasupport hawa wanajeshi wetu wa afya kwenye mapambano haya na ukiwapa silaha kama hii, tunaamini kwa kiasi kikubwa sana tutakuwa na uwezo mkubwa sana kupambana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwahakikishie kwamba vifaa hivi vitafika katika maeneo husika ili tuweze kupambana kwa uzuri zaidi katika kupambana na ugonjwa huu. Kwa kikubwa mimi ni shukurani, lakini pia nitavikabidhi kwa idara ya afya ambayo ndio inaona maeneo gani muhimu zaidi ya kuweza kuweka nguvu hii ya mapambano. Kwa hiyo mimi nishukuru sana na niwakaribishe tena Kongwa, lakini pia niwashukuru pia kwa kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuichagua Kongwa kuwa sehemu ya kwanza kuweza kutoa huduma hii. Kwa hiyo nawashukuru sana, niwakaribishe tena Kongwa, tuendeleze mapambano.
Kwa majina naitwa Aisha Msantu, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Growing Future Foundation, kwa kifupi GFF, yenye makao yake wilaya Dodoma mjini, lakini tunafanya kazi Tanzania bara. Leo hii tumefika katika wilaya ya Kongwa ambayo ipo mbali kidogo na Dodoma mjini, tukileta msaada wetu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kongwa ambao utasaidia katika kudhibiti Hii homa ya mapafu iliyoingia nchini kwetu maarufu COVID-19 ambayo imeletwa na kirusi cha corona. Tumeweza kuchangia ndoo za lita 20 20, sanitizers au vitakasa mikono vya nusu lita dozen moja, pamoja na sabuni za kunawia mikono nusu lita zikiwa 20. Sambamba na hivyo, tumeweza kufika Kongwa ikiwa eneo letu la kwanza katika kutoa msaada huu, lakini vile vile pia tunatarajia kufikia wilaya nyingine ndani ya Dodoma ikiwemo Mpwapwa ili kuweza kuongeza nguvu kazi katika kudhibiti COVID-19. Ningependa nitoe wito wangu kwa wadau mbalimbali wa maendeleo tuweze kuchangia kwa hali na mali, aidha tuchangie kifedha ama hata pia tutoe elimu ya kuweza kudhibiti huu ugonjwa ili Tanzania iweze kuepukana nao, kwa sababu kwa takwimu tunazoziona duniani ni ugonjwa ambao ni tishio, umeondoka na maisha ya watu wengi sana.
Majina anaitwa Ahmed Ali Khalfan, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano katika shirika la Glaring Future Foundation ambayo yenye makao makuu yake Dodoma, lakini inafanya kazi Tanzania nzima. Leo hii tupo Kongwa kuja kukabidhi vifaa, baadhi ya vifaa ambavyo vitasimama kusaidia vilivyo juu ya ugonjwa wetu huu, ugonjwa huu ambao umejitokeza wa corona, I mean COVID-19. Na ningependa nitoe rai yangu mbalimbali kwa jamii kuweza kusimama imara kwa ajili ya kuweza kujikinga na gonjwa hili hatari kabisa la corona. Tunaona sehemu mbalimbali kuna baadhi ya jamii zinaweza kupuuzia, lakini sisi kama Glaring Future Foundation leo tumekuja Kongwa kwa ajili ya kutoa msaada ili kuweza kuleta consciousness kwa ajili ya jamii kuweza kusimama imara, kujilinda, kuwa makini juu ya ugonjwa huu kwa sababu ni hatari sana. Lakini pia ningependa nipongeze serikali juu ya hatua mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya kupambana na ugonjwa huu wa corona, hasa hasa Wizara ya Afya. Ningependa nimpongeze sana Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kusimama imara, kuondoa hofu wananchi. Tunaona serikali mbalimbali ikiwemo Sweden wenyewe wenzetu wameweza kutumia namna mbalimbali za kuweza kujilinda na ugonjwa huu mbali na lockdown. Kwa hiyo njia kama hizi possibly zingeweza kutumika na zikafanikiwa, lakini cha msingi ni jamii tu kuwa makini kuweza kutambua ni namna gani inaweza kusimama kujilinda na shughuli zingine zikaendelea vizuri.
Rehema Hamisi ni mkurugenzi wa bodi ya GFF. Leo hii tumefika katika wilaya ya Kongwa kwa ajili ya kukabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya kujikinga na maradhi ya korona. Na wasihi wa Tanzania tuchukue tahadhari kwa sababu huu ugonjwa upo na huu ugonjwa unaua, lakini utakapochukua tahadhari utakuwa umeepuka sana na ugonjwa huu. Tunahimizwa tunawe mikono, tunahimizwa tutumie vitakasa mikono na tuweze kuvaa barakoa. Kuna barakoa ambazo ni za rahisi kabisa ambazo tunaweza tukazishona kwa kutumia vitenge vyetu, kutumia kanga, kutumia vitambaa. Kwa tunawasihi Watanzania tuweze kujihadhari na ugonjwa huu, kwa sababu ukiugua ina maana kwamba utakuwa tayari uchumi wako vile vile utakuwa umeshuka, vile vile utakuwa umehatarisha maisha yako. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote tuchukue tahadhari. Vile vile tunaipongeza serikali yetu ya Tanzania ya awamu ya 5 kwa kuchukua jitihada mbalimbali, kwa kufanya jitihada mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupambana na ugonjwa huu. Na kutokana na jitihada hizo tunaweza kuona kwamba maambukizi yanakuwa sio makubwa sana. Kwa hiyo Watanzania tuweze kuwasikiliza wataalamu wa afya wanavyotuelekeza ili tuweze kuepuka na maradhi haya.